Taka, ananitaka, anasema kuna mwingine anaichapa.
Huyo anaitwa Hiani featuring Naiboi, Ananitaka. Nasikia tu vibe kama kuruka kilo 150, mtu yangu. Ina tunaimba kama kwaya, ananitaka, ananitaka.
Ananitaka, ananitaka, anasema kuna mwingine
anaichapa. Asikiza story my G, taking the things from the TOP. Sikia tu. Asikia tu. Na kuna mtu hapa amenitumia ujumbe mfupi, na pia nilikuwa nafanya research yangu hapa kule. Nilikuwa nataka tuchambue hii story, ni historia ambayo nilikuwa nikifanya for a very long time. Na nilikuwa nataka tuangalie hii rule ambayo inaitwa rule of the hug rule. Most of us unapatanga pale hivyo uwanga tuna hug zile salamu, tunakumbatiana. And of course unapata watu wenye tuna hug most and in the opposite gender, you know. Hizi vitu uzuri tunazielewa vizuri sana. Anasema kuna mwingine anaichapa. Nasikiza story my G. Sasa mimi niko na mshikaji wangu alikuwa ananichapia story, ananiambia, "Vinny, mimi nimezoea kuhug watu pale hivyo, marafiki wangu wenye napatananga na wao." Lakini ubaya sasa nilikuwa na mpenzi wangu ama nilikuwa na my girlfriend. Sasa mimi nishazoea kuhug watu ile tu ya kawaida. Sasa wakakuja wakaplani hiyo, oh, ni jamaa sasa venye alikuwa ananiambia story yake venye ilikuwa. Wakapanga tu wapatane pale hivyo, yani in the center of the town, of course ni CBD. Na wafanye shughuli 1, 2, 3, of course they are couple, they are dating, they are in a romantic relationship. Sasa venye huyo jamaa alifika mapema kuliko manzi yake. Sasa kidogo kukawa na kashida venye alikuwa amefika mapema, naye manzi yake akafika. Akumbuka jamaa ashazoea kukumbatia na watu ama ashazoea ile kuhug watu. Sasa venye tu ali approach bibi yake akamwona akikumbatia jamaa fulani. Sasa huyo jamaa ni ati alikuwa ananiambia ilimuumiza sana ama alichukulia to extend that ilikuwanga personal. Anasema hakuna mwingine anaichapa. Ananitaka, nataka kusikiliza Morning Drive Show. Huyo jamaa alikuwa ananiambia hii story venye aliona manzi yake akikumbatiwa sana ilimuumiza sana, akaanza kusikia kukuwa na zile insecurities. Kumbuka yeye alikuwa ananiambia ashazoea kukumbatia na watu ama ashazoea ile kuhug watu zile tu ovyo ovyo zile za kawaida.
Hauniamini, cheki Insta, ndio anatuma zake picha, hakuna kitu nakuficha.
Sasa ikakuwa huyu jamaa venye aliona manzi yake akikumbatiwa bado ikamuuma sana.
AI, hizi picha zimetoa online.
He said to me that usually hugs, na bado hiyo story venye aliangalia bibi yake ilimuumiza sana. Of course unapata majamaa wengine pale hivyo wanakumbatiana, wanashika kiuno, wana pull their waist. Na producer wangu anasema think hapo hapo kwa pulling their waist, ongeza mkazo hapo. Sasa kuna majamaa wengine wanakuanga wajanja, unapata pale hivyo mikono wanaiweka mahali haifai, wana pull their waist. Nilikuwa nataka tu vibe tuulizane hivi. Aje, hii ni story wewe unaweza support, unaweza sikia vibaya mtu wako akihagiana mtu mwingine huko nje, na maybe wewe unaangalia, lakini for me I understand ile tu ni ile ya umuri tu ile wanasalimiana pa, Alafu wanawezana ni aje maji uko aje, lakini ile ya opposite gender lazima tutilie mkazo.
kisha niende. Pia wewe umenitusi my guy.
Sijui what's your take on that, unaweza ongeza nini juu ya hapo hivyo? Yaani unaweza uzungumza nami kupitia nambari yangu ya simu 0768777356. Unanitumia ujumbe mfupi, nitakuwa nakutendea haki. Unaniambia je, ni vizuri ukiangalia mpenzi wako akihagiana ama akikumbatiana na mtu mwingine ambaye ni rafiki yako ama mtu ambaye hamjuani? Nitakuwa nakutendea haki pale hivyo Facebook. Make sure unaangusha hiyo SMS line yako, make sure you comment. Na tukiendelea kwenye burudani hiyo designer, anakumbuka mtu yangu ikitimia saa 3 asubuhi, Kelvin Munene atakuwa anaingia papa hapa ndani ya mitambo, anatusomea habari za saa 3. So stay tuned for more good vibes and inshallah, Kama kawaida, kama mtindo, papa hapa ndani ya mpango mzima wa Nibs FM, Nibs Morning Drive Show. Tukiendelea kunyonya burudani hiyo design, taking things from the TOP, mtu yangu, bila shaka ni papa hapa tena. Make sure tu unakaa tu vi amazing, saa 3 ikiingia, ikigonga tu pap, Kelvin Munene atakuwa anaingia in a few tukusomea habari za saa 3. So stay tuned for good vibes. Nibs FM, frequency modulation, I vibe siku zote. Ananitaka, ananitaka, anasema kuna mwingine ananitaka. Ananitaka, ananitaka, anasema kuna mwingine ananitaka. Kama tujue vile lyrics bado tunaipiga. Tulipatana naye mneti, lakini sasa tunasumbua huko kwa internet. Asikiza story Mike. Haya. Hapo ananiambia Vinny, take it far from valley hivyo from the TOP. Ndio hiyo sasa, tukiendelea kumalizia show yetu. Ndio hiyo sasa. Ananitaka, anasema kuna mwingine anaichapa. Ananitaka, ananitaka, anasema kuna mwingine anaichapa. Ananitaka, ananitaka, anasema kuna mwingine anaichapa.